VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic August Kosea. Nyuma kamera niko na Director Dos. Na kama is the first time, fanya subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata taarifa muhimu. Na leo kwenye best interview niko na Janja Nesto. Kwa lugha nyingine unaweza kumuita ni Nesto mjanja. Yaani ni mmoja kati ya wasanii ambao wao wanadai kwamba wao ni wajanja. Leo nataka nijue ujanja wake siku ya leo bwana. Inakuwaje kaka?
Nashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Eh.
Au sio bwana?
Niko
Inaonekana msali sana sana kanisani nini au sio?
ndo nilivyo.
Mtoto ya Mungu.
Eh.
Blaza, unajua tumekuta kwenye mazingira fulani hivi. Cause tungependa kujua siku ya leo kwako iko vipi, labda asubuhi ya leo.
Iko poa.
Uko poa? Uko fresh. Lakini kama umepoa fulani hivi hatujakuzoea kwa hali hiyo blaza.
Si unajua sasa mida saa 6 hii.
Sasa jua kali.
Eh.
Basi tuende direct kwenye point. Cause kitu ambacho kimetuleta hapa tunataka tukupige maswali kuhusiana na swala zima la ngoma ambayo mmeiachia. Ya, wewe na Nyagoman siku za hivi karibuni. Naona sasa hivi audio inatembea zaidi ya video. Pengine I don't know tutakwambia mashabiki kuhusiana na kazi ambayo umeiachia.
Nafikiri hatujatoa video.
Hujatoa video.
Ile ni visual.
Hiyo bado ni kwa lugha nyingine inaitwa
Tena like challenge only.
challenge.
Yeah, bado hatujatoa video na ngoma kutembea vile ni jambo la kushukuru Mungu.
Jambo la kushukuru.
Sio kawaida kwa msanii kama mimi ngoma kutembea vile. Namshukuru Blaza pia na nimetambua mchango wake, nimetambua mchango wa fans wa Kirui, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Cause kutokana na kazi ambayo umeiachia na unadai kwamba video bado ile ni challenge, bado kazi zinaendelea, alafu hivi
Nafikiri tunaenda 16 hivi.
K16 audio, official audio vizuri.
Mimi nafikiri toka jana mimi nitazama nikuta audio hivyo K15 inaelekea 16 hivi.
Ina muda gani?
Nafikiri siku 4.
Kwa mtazamo wako official video bado hivi ikija kutokea video kwa haraka haraka ndani ya siku moja itagonga K ngapi?
Nafikiri mimi sijajua, ila kwa mtazamo wangu kwa jinsi gani tumeshatengeneza impact yetu na mashabiki wao karibu yetu, nafikiri video yetu itatembea.
Itatembea. Janja Nesto. Au sio bwana? Basi tukipenda muziki hadi ukafikia hapa, ilikuwaje hadi idea kama hii ikakujia hadi ukaanza kuandika, masupport walio support kwenye idea kama hii, wote tunatamani kujua siku ya leo.
Ngoma ni tutengeneza tupo tendo ngoma ilikamilika, lakini mimi nilikuja nimeandika verse number 1. Ila ilisahihishwa. Yeah.
Basi tungetamani kuisikia hiyo verse number 1 ambayo ulitengeneza kabla haijasahihishwa, ile ambayo ilikuwa bado ambayo umeiandaa wewe kabla haijapita kwenye chumba cha kusahisha, haijasahihishwa kabisa.
Hata si wazi tena, sikumbuki, nishaipiga chini. Yaani sijui nilianzaga nini tena nikamalizia niko, lakini mimi nilikuwa naanza lady listen. Blaza sasa hapo inatakiwa utembee kama unamtongoza mwanamke hivi. Weka commando. Tena ngana lady listen, I want to be your boyfriend. It's my first time to love. Tuko kama tunamtongoza hivi. Ikakubali, tukaenda na hiyo.
Kwa kifupi kwenye ile ngoma ulicheza kama komando.
Kwenye ile ngoma nicheza kama komando.
Au sio?
Nimejiamini hivi naenda kufanya kitu fulani, naenda mtongoza udem.
Yaani komando mbele ya mahusiano amefyata, amekunja mkia.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Basi tuzungumzie verse ya pili ambayo aliachia Nyagoman Beberu. Vipi, labda kuna support yote ambayo ulimsupport hata kuna kitu hicho ambacho ulimsaidia kwenye verse yake?
Ile ni blessed bro. Ile ni msaada. Cause yule wimbo mimi nilimwambia Blaza alikuja akaniambia huu wimbo ni mkubwa mdogo wangu. Ikafika siku twende tuingize studio. Siku ile Blaza alikaa akafikiria, akatoka. Kwa siku hiyo alikuwa na mission, alikuwa na mission nataka ingie Makere nini. Kumbe huko kwenye way Blaza alitengeneza verse. Nilivyomaliza verse number 1, bridge chorus, niweke verse humo. Unajua support kubwa hii. Akaweka na akapatia. Ile ya kwangu ile ni surprise, so surprise, big surprise. Na ile ni help alinisaidia.
Kwa wale wasiofahamu Janja Nesto sasa hivi uko kwenye kundi gani labda?
Janja Nesto mimi sipo kwenye kundi.
Uko peke yako?
Janja Nesto ni mtu ambaye anasimamiwa na record label ya Kirui Bisoshi.
Unasimamiwa na label.
Sisi hatufanyi tena muziki wa makundi, sisi tunafanya kama label.
Oh.
Basi tuzungumzie, bado tuko hapa hapa kwenye pointi ya muziki ambao umewachia wewe na Nyagoman Beberu. Yes, nimezungukia kwenye peji, kuna comment kadhaa nimeziona na moja kati ya comment ambayo imenishangaza kidogo ni kwamba
Kaka, kazi kali dogo, ila acha kuangalia kamera, mcheki Nyago anavyofanya.
kazi kali. Wewe kama wewe, huyu mtu alio comment hivi, kwa upande wako unahisi amekusahisha au amekutukana? Kwa sababu amedai kwamba acha kuangalia kamera, kuwa kama Nyagoman toto la kibembe.
Wewe amenisaisha.
Amekusahisha. Kwa hiyo kwa upande wako hajakuchamba.
Hamna, unajua kwenye level ambayo sisi bado tupo, si ni watu ambao tunachukua chukua mawazo ya watu, na mtu akikuja kucomment hivyo anakupenda. Kwa hiyo mwenyewe ameonyesha love, na nimeshukuru sana kama atafuatilia interview hii, asante sana kwa love yake alionionyesha. Hiyo ni kunisaisha na kupenda maendeleo yangu.
Penda maendeleo.
Kaka, comment yako nimeiona na nitaifanyia kazi.
Yes, tutoke huko kwenye nyimbo tuzungumzie uhalisia wako wewe kama Janja Nesto. Hivi Janja Nesto
Nesto ni mtu ambaye ana heshima, Janja Nesto ni mtu ambaye hana kiburi, hana dharau. Na Janja ni mtu ambaye anataka aishi na kila mtu vizuri, na ndio maana umenikuta hadi kwenye mazingira tupo na wana, tunapiga zetu story nini. Kwa hiyo Janja Nesto ni mtu ambaye hana chuki, anapenda maendeleo ya watu, ndio nilivyo.
Ndio ulivyo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda maendeleo ya watu. Lakini unadai kwamba wewe ni mtu ambaye una kiburi, lakini ukizungukia vizuri sana kwenye peji, asilimia kubwa sana kwenye peji, mafansi au mashabiki au mahasimu au watu ambao hawapendi muziki ambao wanauimba Nyagoman, wanadai kwamba Nyagoman ni mmoja kati ya wasanii ambao wanadharau. Ulianzaje kufanya naye kazi na pindi mafansi watu kibao wanadai kwamba anadharau?
Unajua Nyagoman ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana na ni mtu ambaye ana maadui. Kwa hiyo mimi nilikuwa shabiki wa Nyago.
Tuzungumzie sasa hivi, bado upo shabiki wake ama mpaka leo?
Mimi ni shabiki wake. Mimi ni msanii wake, tena shabiki wake. Yeah. Kwa hiyo kwa mambo ya kuambia Nyagoman ana kiburi au dharau, mimi sijawahi kuona. Mbona ni mtu ambaye yuko peace. Sema mashabiki wao wanataka wanachokitaka wao, nani msanii akifanya. Sasa kwake haipo hivyo.
Basi tunatamani kujua faida ambazo ushawahi kuzipata kwenye muziki, ambazo umezipata mpaka muda huu, na vitu ambavyo umesema hivi hapa ni ambavyo nimevipata kutokana na faida yangu ya muziki.
Faida ni nyingi. Mimi simu ambayo ninayo ni sababu ya mziki.
Aina gani?
Mimi na iPhone.
iPhone.
Yes. Mimi na vitu vingi kwenye mziki.
Na vitu vingi.
Sema kuvitaja ndo jao.
Kuvitaja jao. Na watu wanaweza kucomment labda nini una kama vile unajibrand au sio bana?
Mi huwa nataka ma comment cause ni njia ya kumsaisha mtu na ni njia ya kumuelimisha mtu. Yeah.
Ndio Janja Nesto, tofauti na Nyagoman Beberu, ni msanii gani mwingine ambao unaweza kufanya naye kazi kwa hapa kwetu?
Mi naweza nikafanya na wasanii wote.
Wote.
Yeah.
Kwa ina maana ubakui labda hawa ni wadogo, hawa unawazidi brand nini, unawazidi jina, huwezi kufanya nao, ni kama vile wanakurudisha nyuma.
Mi msanii yote akikubaliana na mikataba yetu tunafanya naye kazi.
Fanya naye. Tunatamani kujua changamoto ambazo unazipitia kwenye ulimwengu wa muziki.
Kwangu nafikiri kila changamoto nishawahi kukubaliana nayo. Kwa hiyo mimi kila kitu naona kawaida.
Kila kitu na
Mimi nishakubaliana tushuti sana.
hivi ni sehemu gani ambayo uliwahi kutumbuiza labda? Kuna watu hawajajua uliwahi kutumbuiza sehemu gani labda?
Mimi nitumbuiza nafikiri mwaka jana tarehe 31 kulikuwepo Nyaru Vibe, mimi nidumbuiza mwana wa Fizi AP na tusherehe twingi twingi twa watoto wakubwa nini na nini nidumbuiza.
Watu wago na akili. Vipi, ni zawadi gani ambayo uliwahi kupewa kipindi ambacho uliwahi kutumbuiza kwenye mashow kama hayo?
Waga napewa hela.
Kama kiasi gani labda tudokeze basi. Ji ni mtu ambaye ni mchambuzi, anapenda sana kuchambua vitu kiundani zaidi, ndio maana niko hapa kwenye kazi yangu bro. Sasa tunatamani kujua tu angalau basi tuzungumzie basi Katare, kiasi ambacho walikupa ili utumbuize pale hata kidogo tu.
Nafikiri Katare ba ile ilikuwa show yetu sisi.
Ilikuwa show hii. Lakini unadai ulilipwa.
Na unalipwaje kwa mambo yetu? Vibration imeandaa tukio unalipwa.
Lakini mimi nafuata ulichokiongea.
TV yenu.
Nafuata ulichokiongea. Ulidai kwamba
Mimi nakwambia hivi, mimi nilikwambia tarehe 31 mimi nilidumbuiza. Ile ilikuwa show yetu sisi, ndio tulikuwa waandaaji. Sio mpaka ni mimi nilipwe. Ni kitu chetu. Unaelewa? Amba nani siku tunazindua EP ya Kilwi Fest. Kilwi Fest. Usiku wa mahaba.
Mi zawadi nilipewa 70,000.
70,000.
Yes.
Usiku wa
Usiku wa mahaba mimi nilipewa 70,000.
Kwa hiyo inaonekana labda waliona umuhimu wako, waliona
Yaani wale mazawadi ya watu wanakuja kutoleana 70,000.
wewe ni zawadi ambazo ulizopewa.
Yeah.
Janja Nesto, turudi kwenye ulimwengu wa muziki. Hivi kwa haraka haraka unataka uje kuwa kama msanii gani siku zijazo?
Mi nataka niweze kuwa msanii mkubwa tu na niwe na mafanikio yangu basi.
Msanii mkubwa. Ya, licha ya mafanikio kuna wasanii ambao wanadai kwamba mimi nataka nije nidumishe Bembe to the world. Yupo, tunamfahamu ni mtu mmoja. Ya, kuna wasanii
Nafikiri si wote tuko kwenye way ya kudumisha Bembe to the world.
nyote mpo kwenye
Yeah, ila kuniambia niwe kama msanii nani mkubwa, mi siwezi kuwa kama yeye. Yeye ni yeye na mimi nitakuwa mimi.
utakuwa wewe. Lakini kwa mawazo yako miaka 5 ijayo utakuwa vipi labda kwenye muonekano wa muziki, yani kwenye performance zako za muziki?
Tutakuwa vizuri.
Utakuwa vizuri.
Yes.
Sio bwana? Basi nisio mwingi wa maneno. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu pamoja na mafans kibao toka Vibration.
Mimi sijawa na mashabiki. Mimi sijawa na mashabiki.
Una hakika una mashabiki?
Mimi sijawa na mashabiki. Mimi na watu ambao wananikubali. Ambao wana mashabiki ni kina Blaza. Ndio watu ambao wana mashabiki.
Sawa. Sawa, unadai kwamba una mashabiki, lakini tukizungukia kwenye page tu tuangalie
Hao ni watu mi kipindi nitapata mashabiki nitakuja kukuambia bwana nishakuwa na mashabiki wangu ambao wanaweza hata wakakuta mtu ananisemea vibaya akagombana.
Basi neno moja kwa Vibration TV. Inaonekana hapo kwa namna fulani kama vile umenikataa. Basi neno moja kwa mashabiki Vibration TV.
Sikiliza, sio kukataa, inatakiwa kila kitu tukiweke lili. So si upcoming ambao tunakuja.
Yeah.
Hatujua na mashabiki. Tusidanganyane. Sisi hatujua na mashabiki, sisi tuna watu ambao wanatukubali. Ah, mimi nataka ambao Janja anafanyaga. Mimi napendaga fulani ambavyo anafanyaga. Au ni watu ambao wanatukubali. Si hatujua na ule mtu ambaye akakuta tunasema vibaya akagombana kwa ajili yetu, hatuna. Unaelewa? Si tuna watu ambao wanatukubali tu. Kipindi tutapata mashabiki mwenyewe utaona, ah, Janja ashakuwa na mashabiki. Mtu paka anaweka kwenye profile pap. Anafanya hivi ah, Janja ashakuwa na mapeji TikTok, mtu tu akafungua TikTok akafungua kwa jina la Janja. Tushakuwa na mashabiki. Si bado tuna watu ambao wanatukubali.
Kwa unataka kumaanisha Janja huna hata account ya TikTok?
Ah, mimi nakwambia wewe Diamond ana account ya TikTok na kuna madiamond wengi TikTok. Mimi na account ya TikTok. Mimi nakwambia hivi, kipindi ambacho utaona sisi tunapata mashabiki, utaona wajanja wa 10 kwenye TikTok wamefungua kwa jina tu la Janja.
Lakini twende taratibu, twende tu haraka, twende taratibu. Pale TikTok wale ambao wanakufollow, wale ni mashabiki zako au ni mashabiki wa Kirui?
Wale bado ni watu ambao wananikubali, hawajawa mashabiki wangu. Kwa hiyo wale nikifanya miezi mitatu sitoi ngoma wananisahau kabisa.
Hawajao mashabiki zako. Basi neno moja kwa watazamaji toka Vibration TV. Neno moja kwa
Mashabiki wa Vibration TV, watu ambao wanakubali Vibration TV, nyie hamjawa na mashabiki. Huu ni ukweli tu kaka. Watu ambao wanafuatilia Vibration TV, hii ni yetu sote, na taarifa kama hizi za wasanii utazipata hapa.
basi.
Tuzidi kusupport Vibration TV na ngoma letu la Reply lipo out, twende tukaenjoy. Asanteni sana.
Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Dosi, au sio bana? Na nilikuwa napiga na ma story na Janja Nesto, au sio bana? Na sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.